Najua kuna jua kidogo, lakini hatutakaa sana kwa sababu mmekuwa hapa tangu asubuhi. Ibotwire bwega leo kinya uni ntwire bwega na inkuona ibwibangite kabisa, ibwibangite kabisa. Kuri antu barauga na Nkubu na Imenti South gutikari bwega, iko kari bwega. Muko kwa two term, muko kwa two term, mbwi kwa two term, buri antu ba two term, kuri antu ba two term twina bwa buri ba two term tamboni ai two term, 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 two term. Ala baba kwaria na Nairobi bao imenga bari aria menga imenga, kumbe nyinyi muko kwa two term. Imenti South hoye! Mimi nimewavulia kofia leo, nimewaheshimu. Mimi leo nimewaheshimu watu wa Imenti South. Yaani mmejipanga namna hii, mmejipanga namna hii, muko ya mbele ya kila mtu. Kenya nyinyi ndio number one. Sijapata watu ambao wako charged namna hii. Sijapata watu wako na hamu ya kusupport serikali kama nyinyi. Na kwa sababu hiyo mimi natangaza leo Imenti South ni fire. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Wacha nione wale wanasema ni noma, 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 ni noma. Hey, hey, hey. Vijana wanasema ni mbwekse. Vijana wanasema ni mbwekse. Ni mbwekse, si mbwekse. Ni mbwekse, si mbwekse. Mumeamua ni two term ya William Ruto. Ako kwa two term. Atakuwa rais wetu wa two term. Ndiye atujengee Gakoromone market na atujengee market ingine Nkubu. Meru level 5 hospital ikuwe level 6. Ndio tunasema ni two term. Atujengee Nithi Bridge ndio akuwe two term. Atujengee airport Mitungu ndio akuwe two term. Mnasema ni two term ya William Ruto. Huyu William Ruto ambaye ametukamilishia barabara ya kutoka Nkubu kwenda Rubiri mpaka Kamurita imekamilika kwa sababu ya William Ruto. Sio barabara yetu imekamilika ya kutoka hapa mpaka Kithirune, si imekamilika? Imeisha ijaisha? Si imejengwa na William Ruto jameni? Si ndio tunasema South Imenti ni two term kwa William Ruto. Huyu William Ruto ndiye vile vile amepandisha cheo chuo chetu cha Mitungu Polytechnic, sasa ni National Polytechnic. Rais ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Wacha nione wale wanasema rais wa two term William Ruto jameni. Na mimi nataka nishukuru mbunge wenu Shadrack Mwiti. Huyu Shadrack anajua kutafutia watu wake maendeleo. Huyu Shadrack anajua kutafutia watu wake maendeleo. Ndio unaona hapa chini kama Chege, si soko inajengwa jameni? Hapa Mweshione si soko inajengwa jamani? Si hata tutajenga zile masoko mengine ambayo tutaambiwa. Ndio tunasema two term tujengewe masoko zaidi. Tunasema two term tujengewe barabara ambazo zimebaki. Si tumeambiwa bado tuko na barabara zimebaki kutoka Kionyo, si ni kweli? Kieni kia ndege, si ni kweli? Kuteremka mpaka kule Mitungu kupitia Kithinu, na vile vile hapa Kieni kia ndege kwenda Kithinu kwenda Mitungu. Rais ni fire, si fire? Mungetaka rais atujengee hiyo barabara, wakishikana na huyu Shadrack Mwiti, wakishikana na spika wetu Kathuri Murungi, watujengee hiyo barabara, ndio tuseme Rais Ruto ni two term. Wale ambao tuko kwa serikali hatusemi tu two term kwa mdomo.
Naona watu wengine hapo wanatupatia malecture, watu wengine wanatupatia pang'ang'a, watu wengine wanatupatia kasheshe, ati tuachane na serikali. Na hao ni watu siku ile walikuwa na mamlaka kama mimi saa hii, hawakuwa na time ya kukuja hapa Nkubu, hawakujenga hata class moja, hawakusaidia huyu Shadrack Mwiti kupata hata classroom moja, hawakusaidia Senator Kathuri kupata hata barabara moja, hawakukuja hapa hata kutembea, hata mazishi na harusi hawakukuja. Saa ile wametoka kwa kiti, ndio wanakuja na kiherehere, ndio wanakuja na kimbelembele, ndio anakuja na mdomo kubwa ati kutueleza andu aitu. Andu aitu ni wakati uko kwa kiti, sio wakati umetoka. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si mimi niko hapa leo? Si mimi ni deputy president? Si saa ile wakati wa uchaguzi, si mutauliza kile mimi nimeleta hapa Nkubu nikiwa naibu wa rais? Si mmeniambia nijenge hii stadium? Si Mwiti amesema nijenge hii stadium? Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Mwiti amesema hii barabara tumepush, mimi, Mwiti na Kathuri tumepush hii barabara tukisaidiwa hata na huyu MCA wetu Makasi. Hii barabara ya kutoka hapa kwenda Kithirune tulikuwa tuna push pamoja, mimi nikiwa waziri wa Interior, Kathuri akiwa deputy speaker, Mwiti akiwa MP wa Imenti South na Makasi akiwa MCA. Together we pushed to make sure there is money for that road. Na tukaenda kwa rais, rais ametupatia pesa, barabara imefanyika. Mimi nikarudi pale wakati polytechnics inakuwa elevated, nikatetea hapa Meru. Najua bado tuko na Meru National Polytechnic, lakini mimi nikasema nikiwa pale ya kwamba Meru ni kaunti kubwa, hata wakipata mbili ama tatu National Polytechnic katika Meru County, hata zikiwa nne, iko makosa gani? Iko makosa? Si nimewatetea pale kwa baraza la mawaziri? Si sasa tuko na Mitungu National Polytechnic? Nimewatetea vile vile tukiwa nao viongozi wenu. Ile daraja ya Nithi ambayo ilikuwa imepoteza maisha ya watu wetu wengi na ilianza kuua watu zamani, ile siku ilijengwa 1985 ndio tulianza kuona ajali pale. Wakati wa Moi, Moi akakaa zaidi ya miaka 17 after the Nithi Bridge was built, akatoka, hatukumlaumu na hakutujengea daraja mpya. Mzee Kibaki akakuja 10 years, tukamlilia hii daraja inaua watu. Rais Kibaki pesa haikutosha, hakutujengea, akatoka, na hakuna mtu aliambia Mwai Kibaki one term. Akakuja Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa Senate Majority Leader pale na nikakuwa Deputy Speaker baadaye. Miaka 10 sisi tumekuwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta, tukasukuma hii Nithi Bridge miaka 10, pesa haikutosha. Uhuru Kenyatta akaenda retire, hakutujengea, na hakuna mtu aliambia Uhuru Kenyatta one term. Ati William Ruto mwaka 2 mwaka 3 watu wanaanza kusema one term, lakini watashindwa kwa sababu ile mambo ilikuwa imepotea, ile pesa ilikuwa imepotea, kwa sababu tunahitaji zaidi ya bilioni 7 karibu bilioni 8 ya kujenga daraja mpya. Ile pesa haikupatikana. Miaka 10 ya mzee Kibaki, miaka 10 ya rais wetu mstaafu Uhuru Kenyatta, William Ruto ameipata. Mwezi wa Disemba tunakuja kuanzisha ujenzi wa Nithi Bridge hapa, na hiyo ndio inafanya tuseme Rais Ruto ni two term. Na rais amesema hiyo contract ipelekwe mbio by 2027 when we go to election, hiyo daraja hiyo imemalizika. Na wale watu wamepoteza maisha hapo wengi ni watu ya Meru County wakiwa safarini. Si ni kweli? Si kweli? Kwa hivyo ni daraja ya watu wetu wa sehemu hii kwa jumla. Hii hospitali yetu ya Meru level 5, rais amesema before the next election tuwe tumekamilisha ile ujenzi tunajenga pale, akuje afungue ikiwe level 6 kama Kenyatta National Hospital.
Hakuna tena kwenda kutafuta matibabu Kenyatta Hospital ama Kenyatta University Referral Hospital. Referral yetu itakuwa hapa Meru, hapa kilomita 14 kutoka hapa Nkubu. Na ndio tunasema Rais Ruto ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Rais Ruto ni two term si two term. Wacha nione wala nasema two term, two term, two term, two term, two term, two term. Kwa hivyo mimi ile mambo Shadrack amesema, ile mambo Kathuri amesema, mimi nimekubali hiyo mzigo nitabeba. Hiyo ndio faida ya kiongozi. Ile itawezekana, I'll try my best, I'll do as much as possible. Kwa sababu mambo ya uongozi ni mambo ya muda. Na viongozi wengi hawatambui uongozi ni kitu ya muda, itaisha. Tuga na Kimeru, kirauni kiriyawa kiriko, kirauni kiriyawa kiriko, kia wanthe, kia wanthe ni bati. Ama namna gani? Kia wanthe ni mbi. Yeah. Sasa mtu kukuja kutupatia lecture saa hii wakati hauko kwa kiti. Siku ile ulikuwa na kiti, ulikuwa na maringo mingi. Haukuwa na saa kuja kutuangalia huku. Haujatusaidia tupate barabara hata moja. Haujatusaidia tupate stima. Haujatusaidia tupate maji. Ati sasa ile umefukuzwa kwa kiti na ulifukuzwa na Kenya mzima. Wabunge wote wa Kenya wakasema uende. Sasa saa hiyo ndio umetambua sasa wewe ni Mmeru. Ah, bana, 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 bana. Bana, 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 bana. Waende wasiende. Waende wasiende. Na mimi nawaonya, niliona siku ingine wamekuja hapa Nkubu kutusi sisi. Let them not try that. Sisi ni watu wa ungwana, sisi ni watu wa amani, lakini usilete madharau. Ama namna gani? Ukitaka kuja fanya mkutano wako, uza sera yako. Ukimaliza kuuza sera urudi nyumbani. Mambo ya matusi kaa kando. Sisi sio watu hivi hivi. Sisi tumekuwa vitu mingi, usione vile tuko. Si mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa? Si nilishughulikia ile kazi nilipewa siku ile ya kupigana na Al-Shabaab na kupigana na majangili? Nilifanya sikufanya? Si pale kwa passport nilinyorosha siku ile nilikuwa. So nimefanya kazi mingi. Watu wengine wako na kiherehere hapa, hakuna kazi ingine wameshafanya. Wameangukia tu, wamepata kiti, alafu wanakuja hapa kutudharau. Sisi sio watu wa kudharauliwa. Hatusemi wasikuje, wakuje, waongee, wauze sera, wakimaliza warudi. Lakini wakati wanarudi wajue Nkubu, Meru na hii dunia yote ni two term. Si ni two term? Ni two term. Nikisema harambee mnasema two term harambee. Hawajasikia harambee. Harambee. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana. Hiyo mambo ya maji ya sewage nimeongea na waziri huyu Engineer Eric Mugaa, ndio waziri wetu wa maji. Tumesikizana na Shadrack na waziri, na Eric ni mtoto wetu hapa nyumbani, na Senator Kathuri. Niko na vile tutapata pesa ya maji ya Nkubu. Niko na namna. Nyinyi mkuje tupangane, niwapeleke kwa mdosi namna hii, namna hii, namna hii. Yes, hiyo ndio faida ya kiongozi ama namna gani? Sio mambo mingi ya bure. Kama hakuna maji unatafuta maji. Barabara ambayo haijajengwa unajenga. Na hata hiyo mambo ya mabasi rais alisema tutafuatilia, tulete. I want you to know ya kwamba mimi nitafanya safari mingi hapa tukiwa na hawa ndugu zangu mpaka tusikizane, tunyoroshe maneno kabisa. Mimi siwezi kuwa deputy president ati na hapa Meru rais hana support. It is not possible. It is not possible. If I am the deputy president, lazima rais aheshimiwe hapa. Kama hamtaki mniambie nitoke basi. Yeah. So sisi tuko pale na hatusifu rais bure. Tunasifu rais kwa sababu kuna yale amefanya na kuna yale tunataka atufanyie. Si tunataka hii hospitali yetu ijengwe ya level 6. Tuache kutumia pesa mingi kwenda Kenyatta Hospital, na Nithi Bridge itengenezwe, na barabara za South Imenti zile zimebaki zifanywe. Basi hiyo ndio inafanya tuseme Rais Ruto ni two term, Rais Ruto ni fire, Rais Ruto ni noma, Rais Ruto ni mbwekse, Rais Ruto aendelee. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Kabla sijaita hao viongozi wengine, na kila kiongozi hapa atakuwa na 1 minute peke yake ya kusema jambo na kutoa pesa. Si tumekuja hapa kutoa pesa? Na wengine waliongea, ule hajaongea atasema one word na afanye nini? Atoe kanyamo. Ama namna gani? Si namna hii, namna hii, namna hii. Iwiyo kama mtu kama na njara sie chonde. Ama namna gani? Si namna hiyo. Si hata mimi nimepiga story hapa, si lazima nifanye kitu. Ama namna gani? Fire si fire. Ama namna gani? So Mheshimiwa Shadrack, thank you for organizing this. Sasa vile nilikuwa nakuja hapa, kabla sijaita viongozi ndio watusalamie na watuchangie, nimepigia mdosi yangu simu rais, nikamwambia nakuja hapa kwa watu wake wa Meru County. Ameniambia anawapenda sana na mnajua amekuwa hapa siku mingi na anataka kurudi tena. Mnataka rais akuje hapa? Tukae hapa siku 3 Meru County, hata wiki moja, akiwa area hii. Analala hapa, anaamuka, anaenda Maua. Analala hapa, anaamuka, anaenda Tigania. Analala hapa, anaamuka, anakuja Ngobo. Analala hapa, anaamuka, anaenda Chuka. Analala hapa, anaamuka, anaenda Tharaka. Ama namna gani? Tuendelee tusiendelee? Mnataka one week? One week ya rais uninterrupted, kwa sababu nyinyi ni two term, nyinyi ni fire. Atamwambia. So hiyo ujumbe napelekea rais. Alafu nimwambie mmemsalamia hata nyinyi. Iko salamu ya rais? Mnanituma salamu ya rais? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto. Salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Sasa mnajua rais ni fundi wa siasa. Usisikie hao watu wanaregarega hapa, watu wadogo ati wanajaribu kusema sijui itakuwaje. Rais ni fundi wa siasa. Na usione saa hii tunakazana na kazi, hatutaki kufanya siasa sana kwa sababu saa ya siasa inakuja. Mungu akitujalia, si tuko tunaendelea mpaka 2027 kwa siasa. Rais Ruto hata hajagurumisha gari yake ya siasa, hata hajapiga start, bali gari iko parking hapo, bado hajagurumisha my friend. Hao watu ambao wanaregarega hapa, tukiingia hii ground, mimi rais na hii timu yetu, hii dunia yote itakuwa fire. Ni fire si fire, ni noma si noma. Huyu rais ni rais wa kusema, wa kusema. Si nimewaambia amenituma na salamu? Si mmesikia salamu ya rais? Hiyo ni salamu ya mdomo, lakini pia niko na salamu ingine yake ya matendo. Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Wacha nione salamu ya William Ruto, two term, two term, two term, two term. Hey. Vijana wanasemanga hii imeenda, hii imeenda, si imeenda, hii imeenda jameni. Bas, kwa hivyo niko na salamu ya rais. Mnataka kujua vile amesema? Salamu ya kutenda. Niseme nisiseme? Mbona mnaniangalia hivi kama mko na habari? Kwani mnajua ni ngapi? Kwani mnajua? Kwani ni 10,000? Si 10,000? Ni 100,000? Ni 200,000? Ni 300,000? Mumekataa? Mdosi aongeze, aongeze, aongeze. Watu wa Imenti South mnasema rais aongeze pesa. Aongeze asiongeze? Aongeze asiongeze? Sasa kama mnataka kujua vile rais amesema, mnataka kujua vile rais amesema, tusimameni niwaambie vile rais amesema. DJ, DJ, Weka ile wimbo ya fire, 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 alafu ni
Hapa kazi tu, fire si fire. Na William Ruto, no mercy no ma. Na Kithure Kindiki, fire si fire. Na William Ruto, no mercy no ma. Na Kithure Kindiki, tutam na William Ruto, tutam na Kithure Kindiki, tutam na William Ruto, tutam na Kithure Kindiki. Kenya yetu ya amani, hatupendi ukabila, kelele na vurugu tumekataa. Hapa kazi tu na William Ruto, hapa kazi tu na Kithure Kindiki. Ni tutam na William Ruto, tunasema tutam na Kithure Kindiki. Fire si fire, na William Ruto, no mercy no ma. Na Kithure Kindiki, fire si fire.
Asante, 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 asante. Huyo msichana ni Mumeru, ni fire si fire? Huyo msichana ni fire. Kathuri Murungi ni fire. Kathuri Murungi ni fire. Shadrack Mwiti ni fire si fire? Huyu ni fire ama namna gani? Asante. Bas, kwa hivyo asante, naomba tuketi. Labda wale waheshimiwa wote wakuje hapo below the stairs. Mnataka kusikia mambo ya rais? Tulikuwa tumefikisha 300,000. Mkasema aongeze. Aongeze. Mumekataa kwa sababu nyinyi ni watu wake. Aongeze pesa. 500,000, 600, 700, 750, 780, 800,000, 900, 920, 950. Mnataka ifike milioni? Ifike milioni? Ifike milioni? Ati mpaka ipite. Mpaka ipite. Ikuwe 1.1, 1.2, 1.3. Hata hiyo mmekataa.